Nyie dada zangu ambao mmeenda masaluni huko.
Sema saluni, kwa nini kuna umbea Juma?
Kuna umbea. Afu pale si hamna shughuli za kufanya, si
Yani saluni
Yaani
mnakaa muda mrefu.
mzunguko wa wanawake wengi.
amna. Inawezekana ukafika saluni. Si umeona mimi babuni nimeenda na shughuli zangu, nimefika nimekatwa, naanza labda kusukwa au nafanywa makeup.
Mm, mm. Mm.
Si wanakujua labda wewe wa Wasafi, utasikia yani yule Juma alikujaga mtaani, yani zinaanza tu hata kama hujauliza.
Mm. Zinaanza hapo hapo. Sasa Hadija sasa hivi imetoka sio masaluni peke yake. Kuna watu kwenye vijio vya bodaboda.
Yani sasa hivi
Vijiweni, yani wanaume wa siku hizi, wanaume wa siku hizi ndo
Ai bwana wewe.
sasa
wambea, wanaume wa siku hizi wambea jamani, wanaume wa siku hizi.
tena Hadija sio matatizo,
Mna matatizo gani?
Sio
unajua tutafute pesa kwa uchungu, alafu bado tena vitu vidogo vidogo kama hivi.
kwa uchungu.
Wanaume huruka yenu si umbea jamani.
Tena
Wewe bwana, dunia ishabadilika, wanaume ndio tunaongoza kwa umbea.
Hadija, wewe jaribu siku moja bodaboda kakubeba, akikubeba wewe mwanzishie tu story yote, sema jamani, kwa hili joto unakuta mtu anachiti familia yake kwa hili joto.
Unapata kila kitu.
Hapo sasa ataanza.
Sasa unashindana na upepo na kumsikiliza bodaboda.
Hapo Juma,
Jamani.
Unasikia yote.
hapo Hadija ataanza hapo.
Unasikia yote.
Hadija ataanza hapo. Kwa mfano kama jirani yako, mbaya yule dada yule. Kafanyaje? Jana si nikampeleka bwana Kibaigwa huko. Ana nini huko Kibaigwa?